Kwa sasa ndo nimejua umuhimu wa kuwa na mke, kwa sababu mimi ni mvuvi na biashara ya jana kiukweli ilikuwa mbaya sana, kwa sababu niliambulia patupu, nilirudi sina kitu, mpaka ikanilazimu kwenda kukopa chakula mgahawani kwa mama ntilie, ambacho nilikula hicho chakula bado sikushiba, na hauwezi kusema ulalamike eti haujashiba kwenye chakula cha mkopo. Kurudi nyumbani chumba nacho kichafu, sina pesa sasa, nikakosa na nguvu ya kufanya usafi. Ila leo sasa kidogo afadhali, kwani toka nimeenda baharini kuvua nimerudi na samaki wawili tu, nikajisemea alhamdulillahi, Mwenyezi Mungu Baba asante. Samaki mmoja nikampeleka kwa mama ntilie kwenda kulipa deni, na samaki wa pili nikarudi naye nyumbani kwenda kumpika na ugali wa kutosha ili nile nishibe.
God have mercy upon us.
Na baada ya kumaliza kupika sasa, si nikasema nifanye usafi, chumba kichafu sana. E bwana we, si nikajisahau, nikachukua yale maji niliyoshia samaki ndo nikadekia ndani. Matokeo yake nyumba nzima inanuka kama tuko feri. Kuna mama mmoja amepita hapo nje, alivyosikia harufu ya shombo ya samaki akauliza eti samaki wabichi wapo? Nikabaki namwangalia tu, si nimeshanunua utumbo, nisiogope nzi. Sasa popote mke wangu mtarajiwa ulipo mama, emu njoo tuanze maisha, kitamu hakitemwi, na ukifika usisahau kilichokuleta.